Sawa. Fresh. Salama kwanza. Salama kwanza.
Fresh. Bwana, mnakwenda kucheza na TP Mazembe, mambo yakoje kwenu?
Sisi mambo ni mazuri, ndio maana unaona mapema sana sisi wananchi tusha enjoy hapo, tushajongea kuja hapo uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia timu yetu, timu ambayo inafanya makubwa, timu ambayo itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania. Ndio maana unaona mashabiki tushaanza kushuhudia hapo uwanjani tokea asubuhi saa 1 asubuhi, tuko hapa Benjamin Mkapa.
Mazembe binafsi kufanya vizuri, kuchukua alama tatu kwenu.
Hizo alama tatu kama alishinda kuchukua kwao, huku wamekuja kwenye nchi ya Mama Samia, huku wanakuja kukutana na Yanga tofauti, huku wanakuja kukutana na Danga Africa Sport Club ambayo imeshabadilika, sio ile Danga Africa Sport Club ambayo ilikuwa imetiwa na mikono na madunduka.
Sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea sogea huko, sogea huko, sogea huko.
Ile Yanga ambao walikuwa wameichezea saizi ile Yanga haipo tena. Saizi Danga Africa Sport Club imerudi upya, na ndio maana unaona tumejiami, tunatoa pesa zetu kukodi mabodyguard kwa ajili ya kutulinda. Unajua mashabiki wa Yanga sisi tunahitaji ulinzi saizi. Mwana Yanga popote ulipo, chukua mlinzi, mlipe akulinde. Yani saizi usalama wetu ni mdogo kwenye nchi kwa mambo tunayofanya, kwa mambo rais yeye Engineer Hersi anaendelea kuyafanya kutupa sisi mashabiki wa Yanga furaha. Na ndo bodyguard kila baada ya dakika 5 nampa 10,000 kila baada ya dakika 5.
Bodyguard bei gani wewe?
Hapa si nimekaa dakika 5. Hapa nampa 10,000 kila baada ya dakika 5 anatakiwa alipo 10,000.
Jeuri ya GSM.
Unajua sisi Wahaya sisi pesa ipo. Unajua sisi Wahaya sisi hatunaga mambo mengi katika mambo ya kipesa na mambo ya kielimu. Sisi Wahaya tushavuka hizo level, ndio maana unaona kwenye maofisi makubwa wamejaa Wahaya. Kwa hiyo mimi Mwaya pesa ipo, hamna Mwaya maskini, hamna Mwaya ambaye hajasoma. Leo ni gusa achia twende kwao.
Mazembe lakini alikopa mtego airport, aligoma kuingia kwenye gari ambayo mlikuwa mmemwandalia.
Yaani apande lile basi asipande lile basi, kufa kuko pale pale. Hii ni Yanga tofauti. Leo anaenda kukutana na Yanga tofauti. Hao madunduka waliokuwa wametia mikono yao kwenye ile Yanga tushawashtukia. Walichukua nyota za wachezaji wetu wakawapa ya wachezaji wao. Aziz Ki anaenda kupiga penalty, anamuona Mangungu golini.
Anaenda anamwona nani?
Anamuona Mangungu anaenda kupiga penalty, ule mpira unabadilika unakuwa zaka za kazi.
Ah.
Shemeji yao yule Azamu yule na Simba dunduka watoto wa Mudi walichezea Yanga. Saizi Yanga imerudi. Alafu kingine si kilichokuwa kinasababisha Yanga ile iumbe, wale madunduka walitukimbia. Unajua mwanamke akiwa ameishi naye miaka 4 afa akaondoka akawa mbali na wewe, utaharibika kisaikolojia. Kwa hiyo saizi tuko karibu na mai wetu, wachezaji wakitoka mazoezini yani wako karibu na tuko karibu, yani tuko na karibu na mai wetu.
Ndio maana tunashinda goli 5-5.
Hamna kitu kizuri kama kukaa na mai wako karibu. Ndio maana unaona saizi Pacome moto ule ule kudadeki. Kwa hiyo leo hatujaja hapa kuzurura, leo tumekuja hapa kushangilia na kuchukua alama tatu. Wanayanga, mimi ninachowaambia tuache hayo mambo ya kuwa tunafuatwa majumbani kuja kuhamasishwa, kuja viwanjani kusapoti timu yetu. Hii Yanga ni ya kwetu wenyewe. Hii Yanga Aziz Ki alipo shilingi 100. Hii Yanga Aziz Ki alipo shilingi 200. Aziz Pacome alipo shilingi 1000. Aziz Ki anachukua mkwanja mrefu pale. Na ili hao wachezaji walipo waendelee kuipambania timu yetu, inatakiwa wanayanga tu tushirikiane kuja mechi kama hizi. Hicho kiingilio nachoenda kulipa akiendi kwa rais wa Yanga Engineer Hersi. Hiki kiingilio kinaenda kuisaidia timu yetu ili iendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo wanayanga, mimi sijapenda mechi kama hii hapa, ilitakiwa tuwe tushafika, tushavunja na mageti, tushaingia ndani.
Upande wa pili wanasema nyie kwenye jambo la supu tu ndio mko mbele.
Supu si kama kawaida, supu unaona wanayanga tuna mili tumenenepa. Supu uhakika. Ndio maana afu wao ndio waliotufundisha mambo ya kunywa supu.
Ndio amewafundisha wao.
Tuliwanywa chuma 5 tukaenda kunywa supu. Kwa hiyo sisi supu ni mambo ya kawaida. Supu ni uhakika. Na leo tukichukua alama tatu, kesho Jangwani supu ya ngamia.
Supu ya nani?
Supu ya ngamia kesho. Daima mbele nyuma mwiko.
Okay, shukrani.
Bana, kidogo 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 kidogo, nataka utuambie namna ambavyo mchezo wa kwanza TP Mazembe kuna namna ambavyo waliwasukuma sukuma mashabiki wenu kule Kongo na wapo Dar es Salaam. Nini ambacho unaweza kusema kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga kuelekea mechi ya leo?
Sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi hizo level tushavuka hizo za kuanza kuwapiga watu. Sisi level zetu sasa hizi tunasajili wachezaji wakubwa kwa ajili ya kupambana nao uwanjani.
Wao walitupiga huko juu, wamepiga mashabiki wetu, wamewasachi, wamewaibia simu. Sisi hizo level tushavuka. Sisi leo wanaenda kuaibika uwanjani pale Benjamin Mkapa. Kilio walichokilia siku ile kutoa sare na Yanga, leo wanaenda kukilia pale pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi hayo mambo ya kulipa kisasi tushavuka hizo level. Leo tunachoenda kulipa kisasi ni kuchukua alama tatu.
Katumbi keka 100 kwa goli moja. Tajiri bilionea wa TP Mazembe anataka vijana wake waibuke na ushindi hapa.
Yaani
Nyinyi wananchi mnasemaje?
mpaka saizi mimi nafika hapa, bibi yangu ashaniambia matokeo, wale watambulie milioni 100, maana mechi ya leo ni 3-1. 3-1, 2-1. Goli moja watapata, watachukua milioni 100 yao. Lakini mimi nachukua alama tatu kwa goli ngapi? Goli 2-1 au 3-1, nitafute baada ya dakika 90. Hizo milioni 100 watazitapika.
Tunaomba tuongee na bodyguard kidogo.
Bodyguard haruhusiwi kuongea.
Asema lolote. Yeye ni mwananchi au shabiki wa Simba?
Ngoja bodyguard.
Yeye Simba Yanga.
Ongea kidogo.
Bwana mambo vipi master?
Bana, mimi ni bodyguard wa bosi wangu hapa. Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Nimetokea Kakola, Acacia College, ndugu yangu huyu. Huyu ndo mwenyeji wangu.
Pengine wewe ni mwananchi au
Mimi bana, ripoti zote anaweza huyu hapa.
Sogea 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 hapa, sogea kwa huku. Sogea huku.
Ripoti zangu.
Njoni kwa huku. Njoni kwa huku. Njoni huku. Njoo huku bodyguard.
Useme tu waambie watu waondoke polepole.
Sasa kazi yake ile.
Mwambia tu mwanangu, tuwaelewa.
Bwana umeingia kwenye maiki ya watu. Njoo kwa huku, njoo mbali, njoo mbali, mambo yasio mengi. Njoo mbali. Mbali, njoo mpaka hapa, njoo mpaka hapa, mpaka hapa, mpaka hapa. Vuka kabisa pande pili hapa tusokere watu waliosimama. Hapo hapo. Njoo bodyguard tajiri. Una hela bwana wewe. Bwana bodyguard we Simba Yanga.
Anauliza wewe Simba au Yanga?
Bana, mimi ni mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Mimi bana ningependa kuzungumzia mchezo wa leo. Mchezo wa leo uko kwenye kipimo. Unaona? Mchezo wa leo bana, timu zote ziko fit. Kwa hiyo kwa mimi siwezi nikapendelea. Ila ninaamini kwamba timu yangu itakuwa na nguvu sana kuwazidi Mazembe. Tutacheza vizuri na tutacheza kwa kiwango na matokeo yake tutapata ushindi.
Rudi kwa huyu. Baada ya swali hilo rudi kwa yule pale. Bana tajiri mpaka sasa hivi umemlipa shilingi ngapi master huyu?
Mpaka sasa hivi, mpaka natoka nyumbani toka asubuhi mpaka sasa hivi nimeshampa 270,000. Kila baada ya dakika 5 natakiwa apewe 5,000. Ananilinda mimi, si wana Yanga sasa hivi tunahitaji ulinzi. Kwa mambo tunayofanya sasa hizi katika hii nchi ya Mama Samia tunahitaji ulinzi. Mimi nawaambia kila mwana Yanga popote ulipo, tembea na bodyguard. Yanga inayokuja inatisha kuzidi ya sasa hizi. Sisi tulikuwa tunawagonga chuma tano, tunawagonga wanasema GSM, mara wanataka kuhamia India. Sasa hizi watahamia mpaka Burundi huko. Yaani sasa hizi wataomba kuhamia mpaka kule Jehanamu. Na inachowaambia wakitaka kuhama kuelekea Burundi tunawafuata huko huko kwa sababu wao ni mai wetu.
Usiingie na chupa ndani bwana, chupa iwe mwisho hapa.
Niache. Kaa nje, ndugu yangu una imani.